Kwa wengi mbwa ni mnyama wa kufuga, mlinzi, lakini kwa wengine ni rafiki wa familia na sehemu ya maisha yao ya kila siku. Ipo tofauti baadhi ya mataifa katika kumhusisha mnyama na ukaribu wa maisha ya binadamu. Wanasema mbwa ni rafiki wa kweli na hawezi kukusaliti kwa hali yoyote. Ukitoa katika baadhi ya mataifa yaliyopiga hatua kimaendeleo na mataifa mengine ya Afrika ikiwemo Tanzania, mahusiano ya mnyama na binadamu.
Unajua mbwa ni kama mtoto. Tofauti tu ni kwamba wao hawawezi kujisemea. Wanaongea kwa lugha za kwao, lakini mbwa ni kama mtoto mdogo tu. Namna unavyoishi na mtoto wako, unavyomlea, ndivyo the same na mbwa. Kwamba unavyomlea, unavyoishi naye ndivyo na yeye anavyo adapt. Ukimpa upendo, ana receive upendo kwa haraka sana. Ukimnyanyasa naye ana receive yale manyanyaso. Kwa hiyo anakuwa, kuna ambao hadi wanaharibika kisaikolojia kwa sababu ya manyanyaso, kuna wengine waoga kwa sababu ya manyanyaso, lakini kuna mwingine unakuta amepokea upendo sana mpaka amekuwa too social, na kuna mwingine yuko tu hapo flexible. Yaani wapo kama watoto, kama sisi, kwamba na wao wanatofautiana character.
Hivi karibuni msanii maarufu Tanzania Wema Abraham Sepetu katika picha na video mbalimbali mtandaoni zilimuonesha msanii Wema alikuwa akionekana na majonzi ya kuondokewa na mbwa wake kipenzi, kama kuonesha ukaribu mkubwa na hata kuweka msiba nyumbani kwake binafsi, jambo ambalo limezua mjadala mpana nchini hapa. Katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, idadi ya watu wanaofuga mbwa kwa ajili ya urafiki wa karibu unaongezeka, wengine wakisema wanyama hao huwapa faraja na hata kupunguza msongo wa mawazo.
Kwa mtazamo wangu naona si sawa, japokuwa kwa tamaduni za watu wengine huko yaweza kuwa ni sawa, lakini kwetu sisi kuonyesha hisia sio kwamba mpaka urekodi uite watu kama tulivyoona kwenye mitandao. Tunaona hata kwenye majeshi mbwa akifa kama askari anazikwa kama askari.
Yaani kwa upande wetu huku hatujazoea kuona mtu anamfanyia msiba mbwa.
Mi nimeona ni sawa kwa upande wake kwa sababu mbwa wake, yani kwa yeye ni kitu pekee ambacho kilikuwa kinampa faraja. Kuna muda labda wanadamu walikuwa hawamuelewi kwa situation anazopitia, lakini Manunu kwake yeye ndio kiumbe pekee aliyokuwa pamoja naye. Kwa hiyo kumpoteza Manunu yeye ni kitu kikubwa sana, tofauti na watu wanavyomchukulia. Huenda kwa tamaduni zetu hatujazoea hayo mambo, ndio maana tumemwataki vibaya, lakini kwangu mimi naona tu ni sawa.
Lakini tukio hili pia limefungua mjadala kuhusu namna binadamu wanavyoweza kujenga hisia kubwa kwa wanyama wanaowafuga.
Mtu anapokuwa na mahusiano na mnyama ni kama inakuwa antidote ya stress, antidote ya anxiety, ya panic attack, antidote ya depression. Kwa mara nyingi watu wengi ambao wanaokuwa kuwa karibu na wanyama, kiwango chao cha pressure na stress huwa kiko chini. Na ndio maana watu ambao wanakuwa wana utofauti au upekee, kitaalamu tunauita, ni kitu kinachogusa. Na ndio maana mataifa mengine hata mbwa akifa au kiua mbwa inakuwa ni kesi kubwa.
Na wakati wengine wakiona huzuni ya kawaida kumpoteza mnyama wanaofuga, huu ni ukumbusho kwa uhusiano kati ya binadamu na mnyama unaweza kuwa wa karibu zaidi kuliko wengi wanavyofikiri. Kutoka kwenye upendo wa kuwa sehemu ya familia hadi majonzi ya kuondokewa. Simulizi ya Wema Sepetu imeonyesha upande mwingine wa mahusiano kati ya binadamu na wanyama.